It has just begun powerfully,
Tumeanza kwa kishindo
and we are moving forward powerfully.
na tunasonga mbele kwa nguvu.
I know God has a reason in your life,
Anajua Mungu ana sababu katika maisha yako,
and I know we are moving to the next level.
na anajua tunasonga kwa hatua nyingine.
It doesn't matter what really disturbed you in the past years.
Haijalishi ni kipi kilichokusumbua kwa mwaka uliopita.
This is just a new year,
Huu ni mwaka mpya tu
and everything is new.
na kila kitu ni kipya.
So just forget about what happened in the past years.
Sahau yale yote ambayo yalifanyika miaka zilizopita
And now focus on the new things that God is about to do in our lives as beginning from today.
na ukaweze kuweka mtazamo kwa mambo ambayo Mungu anatenda katika maisha yako mapya kuanzia leo.
Failures only look into the negative things.
Wale ambao wanaanguka huangalia kwa upande ambao
They only focus on the negative things, vitu visivyofaa.
wanaangalia vitu visivyofaa.
But to us who are winners,
Kwa sisi ambao ni washindi,
we only focus on the positive things.
tunatazama kwa vitu ambavyo ni vya kushinda.
So this year, I want to challenge us
Mwaka huu na washauri
that we only focus on the positive things
tukaweze kutazama kwa vitu ambavyo ni vinafaa na tuachane na vitu ambavyo sio vya ushindi.
and do away with the negative things. The theme of this year is so powerful
Lengo la mwaka huu ni la nguvu,
because we are speaking about the spiritual and the physical revival.
maana tunazungumzia kuhusu mwamusho wa roho na mwili.
Wa kiroho? Yes, we are speaking about the physical and the spiritual revival.
Tunaongelea kuhusu mwamusho wa roho na mwili.
Why the two?
Mbona viwili?
Because we have to balance.
Maana lazima tusawasishe.
You know, when we just grow spiritually
Tunapokuwa kiroho
and yet we are dying physically,
na huku tunakufa kimwili,
it won't be of any help to us.
haiwezi kuwa ya usaidizi kwetu.
And this is why we are focusing on the two.
Na ndio maana tunatazamia vyote viwili.
We want your spiritual life to grow
Tunataka hali yako ya kiroho ikaweze kuwa,
and also your physical life to grow.
na hata hali yako ya mwili ikaweze kukua.
That God is going to expand you physically,
Mungu atakupanua kimwili
and God is also going to expand you spiritually.
na Mungu pia atakupanua kiroho.
Ngoja nichukue hii mic ingine, hii inaleta fujo. So this is the great things that God has for us this year.
Hivi ndivyo vitu vikuu ambavyo Mungu ako navyo kwa mwaka huu kwetu.
And we said this one cannot just happen
Na hivi haviwezi fanyika tu
without us taking some actions.
bila sisi kujitoa.
For these things to have effect in our lives,
Kwa hivi vitu kuwa na
we also need to work out our way,
lazima tufanyie upande wetu,
because God is giving us some instructions to follow.
maana Mungu anatupa njia za kufuata.
We spoke about terms and the condition in everything that we do.
Tuliongelea kuhusu masharti na sheria kwa kitu ambacho tunastahili kukifanya.
Yeah, in everything we are doing here on the earth,
Chochote tunachokifanya duniani hapa
it has what we call the terms and the conditions.
iko na masharti na sheria.
And for God also to bless us and change us this year,
Na kwa Mungu kutubariki na kutubadilisha mwaka huu,
there are terms and the conditions that we need to abide by.
kuna amri na masharti na sheria ambazo tunastahili kuzifuata.
But now the most important one, it is repentance.
Ya muhimu ni kutubu.
It begins with repentance.
Inaanza na kutubu.
So if we don't repent and be forgiven our sins,
Tusipotubu na tukaweza kusamehewa dhambi zetu,
it becomes difficult and a challenge for us to grow.
inakuwa vigumu kwetu sisi kukua,
It becomes a challenge for us to move to the next level.
inakuwa na changamoto kwetu kusonga kwa hatua nyingine.
So I want to challenge us, Church of God, that we begin by repenting our sins.
Na washauri kanisa la Mungu tukaweza kuanza kwa kutubu dhambi zetu.
But you can challenge me again and say, Pastor,
Unaweza ukamuuliza kwa kusema,
I am born again, I don't have any sin in my
Ukasema kwamba nimeokoka, sina dhambi,
I come to church every Sunday.
mimi huja kanisani kila siku,
I read my Bible every day.
nasoma Biblia kila siku, naomba kila jioni na kila asubuhi.
I do pray every evening and every morning. Why should I repent and yet I'm a Christian?
Mbona nitubu na mimi ni Mkristo?
Remember, Paul is saying something.
Kumbuka Paulo anasema kitu, na anasema hivi,
And he is saying this, that when we say that we have no sin in our lives,
tukisema kwamba hatuna dhambi maishani mwetu,
there are so many things that we do that are ungodly in our lives.
kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya ambavyo si vya kiungu katika maisha yetu,
And in fact, it begins from our minds.
na hata kwanza vinaanza kwenye mawazo yetu.
It begins from our mind and what we are intending to do.
Tunachokifanya leo na kile tunachokusudia kukifanya kiko katika mioyo zetu, kiko katika akili zetu, na pia kiko katika roho zetu.
It is already in our hearts. It is already in our minds. And it is already in our spirits. So it is not something that is new.
Sio kitu ambacho ni kipya.
When you see somebody doing something today,
Ukiona mtu anafanya kitu leo,
when you see somebody acting today,
ukiona mtu anafanya kitu leo,
doing either good or bad things today,
anafanya kitu kizuri au kibaya leo,
it doesn't mean that that thing has just begun today.
haijalishi kwamba kitu hicho kimeanza leo.
It does not mean that that thing has just begun today.
Haimaanishi kwamba kitu hicho kimeanza leo.
It means that that thing began long time ago.
Inamaanisha kwamba kitu hicho kilianza zamani, kilianza kwa roho, kikakuwa kwenye mawazo,
It began in the spirit. It was in the mind. So it is now just a being manifested.
sasa kinaanza kutokea tu,
But it began long time ago.
lakini kilianza kitambo.
So there is nothing new that can just happen.
Hakuna kitu kipya ambacho kinaweza fanyika tu.
So everything that happens, it begins in the spirit, it begins in the mind, and now it is manifested physically.
Kile chochote kinachofanyika kilianza kwa roho, kikaanza kwa akili, sasa kinajitokeza kihalisia.
So what are we saying?
Tunasema nini?
When we want to succeed this year,
Tukitaka kufaulu mwaka huu,
where we are going to begin from?
pale ambapo tunaenda kuanzia,
We are going to begin from repentance.
tunaanzia kwa kutubu.
That is the first step.
Hiyo ndiyo kipengele cha kwanza.
Now, the second step that we are going to focus on
Kipengele cha pili ambacho tunaenda kukitazamia
is about forgiving one another.
ni kuhusu kusamehe kila mmoja.
There is a spirit that we call unforgiving spirit.
Kuna roho ambayo inaitwa roho ya kutosamehe.
That one is a killer.
Hiyo ni ya kuua.
Unforgiving spirit is a killer.
Roho ya kutosamehe ni ya kuua.
It is dangerous even than corona.
Ni hatari sana hata kushinda corona.
It is dangerous even than malaria.
Ni hatari sana hata kushinda malaria.
And this one is killing many Christians, bringing down many families, bringing down many good businesses, bringing down many good visions.
Na hii inaua Wakristo wengi. Inarudisha familia mingi chini. Inarudisha biashara vizuri chini. Inarudisha maono mazuri chini.
The spirit of unforgiveness.
Roho ya kutosamehe.
So that is the thing that we want to deal with today deeply,
Hicho ndicho kitu ambacho tunastahili kukishughulikia ili tukaweze kusonga kwa hatua nyingine.
so that we can move to the next level. And even as we speak about this,
Hata tunapozungumzia kuhusu hili,
purpose in your heart, purpose in your spirit to make a change, to make a change.
kusudia ndani ya moyo wako, kusudia ndani ya roho yako kufanya mabadiliko, kufanya mabadiliko, kusudia ndani ya moyo wako, kusudia ndani ya moyo wako kufanya mabadiliko, kufanya mabadiliko.
Purpose in your heart, purpose in your spirit to make a change, to make a change. Because this one begins with me.
Maana leo inaanza na mimi, inaanza na mimi na inaanza na wewe.
It begins with me. And it begins with you. You have a part to play.
Una mahali pa kufanya, una upendo kwa kufanya.
And I have a part to play. So when we work it out, all of us, when you do your part, and I do my part, and we all do our parts, then this work will be very easy.
Tukifanya hivi sisi wote, ukifanya sehemu yako na nifanye sehemu yangu, na tufanye sisi wote sehemu zetu, kazi hii itakuwa rahisi na hata pia itakuwa ya utukufu na itakuwa mzuri sana.
And it will be glorious. And it will be wonderful. So it has to begin from there.
Sasa lazima ianzie hapo.
Allow me read some verses here
Mruhusu akasome vitabu kadhaa hapa
that will help us move to the next level.
ambayo itatusaidia kusonga kwa hatua nyingine.
Amen.
Amen.
Do you have your Bible?
Una Biblia?
Because I'm giving you many scriptures today that you need to follow up.
Sababu anakupatia maandiko mengi leo ili ukaweze kufuata.
Many, many scriptures, I'm giving them to you
Maandiko mengi anakupatia leo
so that they can assist you.
ili yakaweze kukusaidia.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
So if you have your Bible, open with me.
Kama una Biblia fungua
Wonderful. Ngoja na mimi pia nifike hapo ili tusonge pamoja. We want to begin from the book of Proverbs number 17 and verse number 9.
Tunaanza na kitabu ya Methali 17,
Proverbs number 17 and verse number 9.
Methali 17:9.
So you can read for us.
Methali 17:9.
Uh-huh.
Biblia inasema,
Yes.
afunikaye kosa hutafuta kupendwa,
Afunikaye kosa hutafutwa kupendwa.
bali yeye akashifuye neno hutenga rafiki.
Lakini yeye akashifuye neno hutenga rafiki. Uko na Kiingereza?
He that coveteth a transaction seeketh love, but he that repenteth a matter.
Okay, yangu inasema hivi.
Ambalo ulifanya kitambo.
Olende sindu nisye balanga ngabali likonjo. Omanyire likonjo? Haya. Nani anajua likonjo? Eh? Kidonda. Wakati moja unaweza kuwa na hiyo kidonda mahali, si ni ukweli? Na labda umeanza kukitibu, inaanza kupona. Lakini mtu anachukua msumari na anakuja anachokosa. Ni kuchokosa? Oh. Kuchokora. Sasa badala ya kuweka spirit na dawa kidogo ya kuponya, yeye anachukua msumari anachokora tena, inaanza kuvuja damu tena. Sasa unaona, when you do such a thing,
Ukifanya kitu kama hicho,
unaponya huyu mtu, unamponya. Sasa hata kama alikuwa ameanza kutembea kidogo, anaenda atatembea tena automatically, atakaa chini, sababu umeharibu.
hawezi.
Na unajua wakati kidonda inapona na huko unatembea, sometimes unasahau, si ukweli? Unasahau kama uko na kidonda. Tuko pamoja? I remember kwetu Bungoma kuna hii problem ya hawa watoto wanakula miguu. Chinyende. Mumanyire chinyende? Leo nitawafunza mpaka Kiluhya yote. Do you know chinyende? Funza, wanaitwa funza. Wale wanakula miguu. Na wakikula ni tamu sana, unakuna kuna ni tamu, lakini akianza kukomaa ni hatari tena, hiyo utamu inapotea. Bwana asifiwe sana. So akianza hata you feel good ukikuna unaona ni mzuri sana, lakini anaanza kukomaa anafanya uzaa tena, nakuwa hatari, huwezi hata kuza. Sasa wakati ile nyingine tukiwa nyumbani wamekula wamekula, sasa wanatoa, si ndio? Sasa wakitoa hiyo vitu unajua inabaki tushimo tushimo, si ni ukweli? Lakini mguu imepoa kidogo, sasa haina uchungu. Na sasa unaondoka unaenda shule, unanipata? Nakumbuka zama zile hakuna viatu, mnakanyaga chini. Sasa unakimbia kimbia, umesahau kama kuna tushimo pale. Funza ametolewa na nyasi inaenda inatunga hapo ndani tu. Bwana asifiwe sana. Sasa unakaa hapo hapo. Unakaa hapo. Safari imekwama, unakaa hapo. So this is what we are saying.
Hiki ndicho tunasema.
And this is what the tactics that the devil is using to bring down Christians.
Na hii ndiyo mbinu ambayo shetani anatumia kurudisha Wakristo chini.
We are called to encourage one another in this journey.
Tumeitwa kuhimiza wengine katika safari hii.
We are not called to bring down people of God.
Hatujaitwa kurudisha watu wa Mungu chini.
We are not here to help the devil to bring down the work of God.
Hatuko hapa kusaidia shetani kurudisha kazi chini.
But we are here to help one another to grow together so
Tuko hapa kuinuana na kuletea kila mmoja juu,
that the kingdom of God may expand.
ili ufalme wa Mungu ukapanuke.
So kindly, don't remind people of what they did long time ago.
Tafadhali usiwakumbushe watu kile kitu ambacho walifanya kitambo.
Leave that to God, because God did what he did.
Mwachie Mungu, maana Mungu alifanya kile ambacho alifanya,
And today we are speaking about different things.
na ndio maana leo tunaongea vitu tofauti.
And that this one also even happened to Paul.
Na hata hii pia ilimfanyikia Paulo.
You know, Paul was a murderer.
Unajua Paulo alikuwa muuaji.
Paul was a killer.
Paulo alikuwa muuaji.
And even when he was now converted into Christianity,
Alipobadilishwa kuwa Mkristo,
in fact, many people could not believe.
watu wengi hawakumwamini.
Today, as I speak to you,
Leo anapoongea nasi,
people might not believe you because of the former life you used to live,
watu hawawezi kukuamini kwa sababu ya maisha ya kitambo ambayo ulikuwa ukiishi,
because of the things you used to do long time ago.
kwa sababu ya vitu ambavyo ulikuwa ukifanya kitambo.
People might fail to believe you.
Watu wanaweza kosa kukuamini.
But I'm here to encourage you this way, my brother.
Yuko hapa kukushauri ndugu dada, ako hapa kukushauri.
I'm here to encourage you this way. That that one does not matter because you don't belong there.
Hiyo haijalishi, maana hauko huko tena.
You are a child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu, wewe sio mtenda dhambi,
You are no longer a sinner. You are not counted in those things again.
hauhesabiki kwa vile vitu vya kitambo.
You are a new creation.
Wewe ni mtu mpya.
Forgive yourself, forgive others, and now keep going.
Jisamee, wasamee wengine na ukasonge mbele.
That is the calling that we are called today.
Hiyo ndio wito ambayo tumeitiwa leo.
Are we together?
Tuko pamoja.
For those who are just coming in,
Kwa wale ambao wameingia,
I can see my sister about this spirit that is called an unforgiving spirit.
tunazungumzia kuhusu hii roho ambayo inaitwa kwamba roho ya kutosamehe.
The first book is in the book of Proverbs number 17, verse 9.
Kitabu cha kwanza ni Methali 17:9.
Now, Ephesians number 4, verse 32.
Waefeso 4:32.
Ephesians number 4, verse 32. That is our second scripture. Ephesians number 4, verse 32.
Waefeso 4:32.
Karibuni sana wanaoingia, mmebarikiwa. Wonderful. Ephesians number 4, verse 32. Read on.
Waefeso 4:32 inasema, tena iweni fadhili ninyi kwa ninyi,
32. Yes. Iweni fadhili ninyi kwa ninyi,
kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
wenye huruma mkasameheane. Wonderful. Repeat that one. It's so, so powerful. Anasema nini?
Tena iweni fadhili ninyi kwa ninyi.
Be kind and compassionate to one another. Ngojea kidogo. Be kind and compassionate to one another.
Iweni fadhili ninyi kwa ninyi.
Umesikia hiyo? Be kind and compassionate to one another. Be kind to your friend. Be kind to your sister.
Uwe mwenye fadhili kwa dadako.
Be kind to your brother.
Uwe mwenye fadhili kwa ndugu yako.
Do you know that your brother and your sister also deserves to live a good life like you?
Unajua kwamba ndugu yako na dadako wanastahili kuishi maisha mazuri kama wewe.
Do you know that your brother and your sister is also a human being?
Unajua kwamba dadako na ndugu yako pia ni mwanadamu.
You know, some of us forget.
Unajua baadhi yetu sisi husahau
And we think that other people are animals.
na tunadhania kwamba watu wengine ni wanyama.
So we want to live good and others live in problems.
Tunataka kuishi vizuri na wengine wakaishi kwa shida.
When you have such a heart, you are not a Christian.
Ukiwa mtu wa roho kama hiyo, wewe sio Mkristo.
Because your brother deserves to live well.
Maana ndugu yako anahitaji kuishi vizuri, dadako anahitaji kuishi vizuri, maana pia wao ni wana wa Mungu.
Your sister deserves to live well. He is also a child of God. She belongs to God.
Yeye ni wa Mungu, anastahili kuwa na maisha mazuri kama wewe.
She deserves a good life like you. Why can't you be kind on her or him?
Mbona usiwe mwenye fadhili kwa yeye?
Hey, why?
Mbona?
Why can't you be kind on him?
Mbona usiwe mwenye fadhili kwa yeye?
Why?
Mbona?
Read again. Anasema nini? That one's so powerful. Listen to this.
Waefeso 4:32,
Waefeso 4:32.
tena iweni fadhili ninyi kwa ninyi,
Tena iweni fadhili nyinyi kwa nyinyi. Be kind and compassionate to one another. Alafu
wenye huruma,
wenye huruma,
mkasameheane kama Mungu.
muhurumie mwenzako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu mkasameheane kama vile Mungu alivyotusamehe sisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na unaona Mungu anatusamehe sisi na hata hakuna chochote tulilipa. Iko mtu alilipa Mungu kitu amsamehe. Ulilipa shilingi ngapi, milioni ngapi? Wokovu hii ingekuwa mtu anaweza nunua, wengine tungeokoka kweli. Bwana asifiwe sana. Si tuseme tu ukweli wa mambo. Ingekuwa ya kwamba hii wokovu inauzwa shilingi milioni 5.
Wengine wetu tungeogopa. Bwana asifiwe sana. Kama Biblia yenyewe ni shilingi 1000, ingine ni 500, na hata zimeshinda kununua. Nasema uongo? Bwana asifiwe sana. Biblia yenyewe tu, hii Biblia ni shilingi 1000, zingine zinaenda 2000, zile advanced 5000. Si kweli? Lakini kuna Biblia 500. Hata 400 unaweza pata, si kweli? Si kweli? So kama hiyo peke yake, sijasema ati kama una Biblia una makosa, hapana. Wacha hizo zako. Sijasema uko na dhambi. Bwana asifiwe sana. Si hata uko na ya simu, si ni Biblia. There's no problem. Bwana asifiwe sana. Lakini what I'm trying to say ni kwamba if that Bible that cost us 500 shillings, sometimes it becomes a problem for us to buy. Then kama wokovu ingeuzwa milioni 1, tungenunua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So salvation we were given freely.
Wokovu tulipewa bure,
And Christ Jesus decided to forgive us freely.
na Kristo Yesu akaamua kutusamehe bure.
We paid him nothing.
Hatukulipa chochote,
But he paid our debts on the cross.
lakini alilipa madeni yetu msalabani,
That today we might look the way we are.
ili leo tukaonekane jinsi tulivyo, ili leo tukaweze kumtumikia kwa haki.
That today we might serve him righteously. So he is commanding us to forgive one another.
Anatuamuru tukaweze kusamehe.
Forgive one another,
Tusiposamehe wenzetu,
and then we are likely to miss heaven.
tunaweza kukosa mbingu.
That one is so powerful, I have to repeat it. I'm saying this.
Anasema hivi,
If we are not ready to forgive one another,
kama hatuko tayari kuwasamehe wenzetu,
we are likely to miss heaven.
tunaweza kosa mbingu.
We are likely to miss.
Tunaweza kosa mbingu.
So the option we are having here is one.
Njia tuliyo nayo ni moja tu,
Loving one another,
kupenda wenzetu, kuwaheshimu wenzetu,
respecting one another, being kind and compassionate to one another,
kuwa wenye fadhili kwa wenzetu,
forgiving ourselves and one another,
kujisamehe na kuwasamehe wengine,
so that we can now move to the next level.
ili tukaweze kusonga kwa hatua nyingine.
If we don't do that,
Tusipofanya hivyo
and if we are not ready and willing to do that,
na hatuko tayari hata kuwa na ile moyo wa kufanya hivyo,
then we are missing something of great importance in our lives.
kuna kitu cha muhimu ambacho tunakosa kwenye maisha yetu.
We are missing something of great importance.
Tunakosa kitu cha muhimu.
We have to be compassionate to one another.
Lazima tuwe wenye fadhili kwa wenzetu, tuwasamehe wenzetu,
We have to forgive one another. We have to forgive ourselves.
tujisamehe nasi pia,
And we have to begin a new journey
na tukaweze kuanza safari mpya
towards our God.
tukisongea katika hatima yetu.
This spirit of unforgiveness,
Hii roho ya kutosamehe,
when you are not very careful,
usipokuwa makini,
it can even limit your years to live here on earth.
inaweza hata punguza maisha yako katika ulimwengu huu.
Maybe you never got it right.
Huenda labda haujapata.
I have to repeat it.
Atarudia.
I'm saying this.
Anasema hivi, hii roho
This spirit, when you are not very careful,
usipokuwa makini,
the spirit of unforgiving
roho ya kutosamehe
can limit even you to get a certain job.
inaweza kupunguza,
Kuzuia kupata kazi.
kuzuia wewe kupata kazi fulani.
It can limit you even to get married.
Inaweza kukuzuia hata wewe kuolewa.
And for us who are in marriage, it can easily break our marriages.
Kwa wale ambao wako katika ndoa, inaweza vunja hata ndoa.
This spirit can even chase you from your work.
Roho inaweza hata kukufukuza kwenye kazi yako.
It is a bad spirit.
Ni roho mbaya
And we cannot accommodate it as Christians.
na hatuwezi kuwa nayo sisi kama Wakristo.
But you cannot forgive when you are not forgiven.
Hauwezi samehe kama haujajisamehe.
You cannot forgive when you yourself, you have not forgiven yourself.
Hauwezi samehe kama wewe mwenyewe haujajisamehe.
Because of time, allow me read one more verse.
Kwa sababu ya muda, mruhusu asome kipengele kimoja
Then we will pick it up from there.
na tutaendelea kutokea hapo.
The book of Matthew 6:14.
Kitabu ya Mathayo 6:14.
Matthew 6:14.
Mathayo 6:14. Biblia inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
That is so powerful.
Soma, listen to that carefully. Soma.
Mathayo 6:14 inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Sasa, I want you to uisome nini the opposite way. Can you read it?
Nasoma kinyume.
Yes, the opposite way sasa.
Kwa maana msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi.
Pigia makofi mazuri. That is so, so powerful. Umefanya mzuri sana. Simuongeze makofi kidogo, mmekasirika na amefanya kazi nzuri sana. Sasa soma mara ya kwanza vile umesoma tena. Ehe. Sikiliza hiyo kwa makini. Mtu wa Mungu, that one is so powerful. Ehe.
Nasoma jinsi ambavyo imeandikwa hapo. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Ngoja kidogo. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, wewe ukisamehe mtu mwingine makosa yake. Ehe.
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Sasa Mungu wa mbinguni aliyekuumba mimi na wewe atatusamehe hata sisi makosa yetu. Hiyo umesikia vizuri? Hiyo imesink kweli? Haitasink. Hebu turudie tena. Ati nini? Ati tukifanya nini? Ati tukinunua mandazi tukule? Eh? Sikiza.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Kwa maana ukimsamehe mtu makosa yake. Sasa Baba wetu wa mbinguni Mungu.
atawasamehe.
Sasa ukiangalia kinyume ya hiyo inasema hivi.
Kwa maana usipowasamehe watu makosa yao,
Twende. Wewe na mimi tusipowasamehe watu makosa yao,
na Baba yetu wa mbinguni hata tusamehe sisi.
na hizo dhambi zetu zitabaki na sisi na tutaenda kuzimu nazo. Hata tusamehe. Hiyo ndio maana yake. So you can see how dangerous it is.
Unaona jinsi ilivyo hatari.
If you don't forgive, you now know the danger that awaits.
Usiposamehe, unaona hatari ambayo inakungojea.
You now sense the danger that awaits.
Unahisi hatari ambayo inakungojea.
But when you forgive,
Unaposamehe,
you can now see the advantage, the great advantage you have.
unaweza ona faida ambayo uko nayo.
Are you getting this, brothers and sisters?
Unapata hili, ndugu na dada.
So this one is very serious.
Hii inamaanisha
And if you are going to be blessed this year,
ukienda kubarikiwa mwaka huu, inaanza hapo.
it begins from there. It begins from there.
Inaanzia hapo.
We have seen Christians,
Yeye ameona Wakristo
in fact, in one church,
katika kanisa moja,
under one pastor, under one umbrella,
chini ya mchungaji mmoja, chini ya jengo moja,
but they don't greet one another.
lakini hawasalamiani.
One sits in that corner, and another one sits in that corner.
Mmoja anakaa kule, mwingine anakaa pande ile ingine.
My sister, I'm not saying it is you. And I'm not saying it is Delphi. Pigia our sisters makofi mazuri. You people, you are wonderful. Nyinyi hamuna shida. But I'm just using this as an example.
Anatumia tu kama mfano.
So you find someone sitting there at the corner.
Mmoja anakaa pale kwa kona,
He doesn't want to see another one sitting there at the corner.
hataki kuona yule mwingine ambaye amekaa kwenye kona hii.
One church,
Kanisa moja,
one umbrella, one pastor, same same message like this one.
jengo moja, mchungaji mmoja, ujumbe ni ule ule,
But you don't want to see your friend because he's your enemy.
lakini hautaki kumwona mwenzako sababu ni adui wako.
The option you have is one today.
Njia ulio nayo ni moja tu,
Today.
leo ni moja.
You have to forgive yourself and forgive that person.
Jisamee wewe na umsamee yule mwenzako.
And in fact, today you have to greet that person if you want to go to heaven.
Na hata leo inastahili umsalimie mtu ukitaka kwenda mbinguni.
Unless you have your own heaven.
Kama labda una mbingu yako,
Not this one that I'm speaking about.
sio hii ambaye anazungumzia.
If you have your own somewhere, then you will go there.
Kama una mbingu yako mahali pengine, sasa utaenda kule.
But if it is this one that we are preaching, the one heaven that Jesus is speaking about, and you don't want to greet your friend and because he's your enemy, forget About it, you will not enter there.
Lakini kama ni mbingu hii moja tunaihubiria, mbingu moja ambayo Yesu anaizungumzia, na hutaki kumsalimia mwenzako sababu ni Adui. Sahau, hautaingia kule.
You cannot enter there. I cannot lie to you.
Hauwezi ingia kule. Hawezi kukudanganya.
I will be a very bad pastor to lie to you and continue living with that spirit of enmity
Atakuwa mchungaji mbaya kukudanganya wewe na kuendelea kuishi na hiyo roho ya uadui
and pretending that we are Christians when we are not.
na kujifanya kwa Wakristo na kumbe hatuko.
So that spirit must break today in the name of Jesus Christ.
Hiyo roho lazima ivunjike kwa jina la Yesu Kristo.
The spirit of unforgiveness must break today in the name of Jesus.
Roho ya kutosamehe lazima ivunjike kwa jina la Yesu Kristo.
Because you want to see Christ, because you want to receive your blessings, and because you want to move to the next level, you must work it out.
Kwa sababu nataka kumwona Kristo, sababu nataka kupokea baraka zako, sababu nataka kusonga kwa hatua nyingine, lazima uifanyie kazi.
Na unafikiri ni kitu rahisi? Bwana asifiwe sana. You think it is easy?
Unadhania kwamba ni rahisi?
It is not.
Sio rahisi.
You know, some things, some of us,
Unajua vitu vingine wengi wetu.
kama mioyo yetu ingefunguka, tuone ile mambo iko hapa. Bwana asifiwe sana. Yaani, hii mioyo tu ingefunguka na ikue kitabu kama ya dadangu Judy, ifunguke namna hii. Moyo ifunguke hivi hivi na uone ile mambo iko hapo, ungeshangaa sana. Lakini Mungu ni wa ajabu, hawezi ruhusu hiyo. Amefunika kufunika. Sasa unaona tu dada wetu Josephine ako tu sawa. Unaona tu ndugu yetu Bernard pale ako tu sawa. Roho hii mambo Mungu amefunika. Ukimwona dada wetu yuko pale kwa kona, Mungu amefunika. You can never know and you will never know. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hiyo kitabu ikafunguka pa namna hii. So you can now read what is inside. You will wonder. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa leo hii ile mambo ambayo inasumbua ndani ya moyo wako ambayo wewe mwenyewe unayajua. Unajua kuna mambo unajua sisi hatujui. Bwana asifiwe sana. There are things that you are the only one.
Kuna vitu ambavyo ni wewe peke yako unayevijua,
Nobody else knows you.
maana vitu hivyo ni vyako, viko ndani ya moyo wako.
They are in your heart. Those are your secrets.
Hiyo ni siri yako.
You know how painful they are.
Unajua jinsi yalivyo machungu,
You know how they are disturbing you.
unajua jinsi yanavyokusumbua,
But they are covered inside of you.
lakini vimefunikwa ndani mwako.
But there is a scripture I will be reading to you today.
Kuna andiko atasoma kwako leo, linakuja
It is just coming. That when you hide your sins,
kwamba unapoficha dhambi zako,
you don't want to confess them out and to open up.
hautaki kuzikiri na kuziweka wazi,
You want to hide them and personalize them.
unataka kuzificha na kuzifanya ziwe zako tu.
You will go nowhere.
Hakuna kule unakoenda.
At the end of the day, you will die with them.
Siku inapoisha utakufa nazo
And you will go to hell peacefully.
na utaenda kuzimu kwa amani.
So the option is one.
Njia ni moja tu,
Is to open up
ni kuweka wazi
and forgive one another.
na kusamehe wenzetu.
When you want to live peacefully,
Ukitaka kuishi kwa amani,
when you want to live stress-free,
ukitaka kuishi pasipo na,
when you want to live a long life,
ukitaka kuishi maisha marefu,
how old are you today?
una miaka mingapi saizi?
How many years do you want to live in this world?
Unataka kuishi miaka mingapi kwenye ulimwengu?
Safisha roho yako. Begin from there. Forgive yourself, forgive others. Ili sasa Mungu aongeze miaka na uwe na furaha na uzungumze na watu mambo mazuri.
Jisamehe na usamehe wengine.
Uondoe huzuni na hasira ndani ya moyo wako na kuwaza vitu viovu wache. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hata kuwazia wengine hawawazi mazuri, wanawaza tu mabaya. Akiona huyu Josephine hata hamtaki hapa, anasema na alikuja kwa nini? Mbona alitangulia tu kuja kanisa mapema? Kwani alikuwa anajionyesha mbele ya nani? Bwana asifiwe sana. Hataki. Akiona hata brother nani anapita pale kwa njia, anasema sasa huyu naye anapita kwa njia anaenda wapi? Si angekaa tu kwa nyumba yake. Yet you don't want even to see other people succeeding.
Hutaki kuona watu wengine wakifaulu.
Ukiona kama Nelly ameanza kuuza hizo vitu zake hapo, unaanza kusikia vibaya. Roho inauma. Sasa huyu tena ameleta hizi vitu anauza, atapata pesa na mimi sina pesa.
And you think you are a Christian.
Na unadhania kwamba wewe ni Mkristo.
Hutaki. Sasa Ukristo aina gani hiyo? Bwana asifiwe sana. Ukristo aina gani hiyo sasa? Ukristo unapoona Judy anafanya kitu kidogo unamwambia Mungu bariki Judy aendelee na hiyo kazi. That is Christianity. Hey. Bwana asifiwe sana. Unapomwona yeye amefanya kitu kidogo unamwambia Mungu asante kwa kuinua ile kiwango. Bariki tena zaidi. Ukienda pale kwa Neli, in fact nunua hizo vitu na tangaza baraka pale.
Amen.
Hapana, enda hapo kopa alafu nakataa kulipa unaenda. Wewe ni Mkristo mbaya. Unaenda unakopa vitu ya Mkristo mwenzako unataka kulipa. Na tena upite hiyo njia sasa unaanza kupitia huko. Atakudai. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani tabia mbaya. Sio ya hapa. Nadanganya, si ni ukweli wa mama? Si ndivyo tutafanya? Sasa kama ni wewe unawacha. Kama ni wewe unawacha siku gani? Unawacha siku gani? Si kesho, leo. Tena sahi sahi. Bwana asifiwe sana. You know when you want to grow in Christianity, this is the only way to go about.
Ukitaka kukua katika Ukristo, Hii ndiyo njia ya kipekee ya kufanya.
If you don't do that, then you limit yourself.
Usipofanya hivyo, Unajizuia.
You will not go far.
Huwezi enda mbali.
You will not go far.
Hauwezi enda mbali.
But when you want to succeed, be a good person.
Ukitaka kufaulu, Kuwa mtu mzuri.
Do the necessary.
Fanya kile kinachohitajika.
Simama juu kwa miguu yako. Hapo hapo ulikuwa simama pale. Sawa. Yes. Inua tu mikono yako juu. Bwana Yesu, nasema asante. Wewe ni Mungu wa ajabu, unatuwasia yaliyo mema. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu ya vyote. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu ya vyote. Umeinuliwa, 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 umeinuliwa juu ya vyote. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu ya vyote. Unatenda mema Bwana, unatenda mema Yawe, unatenda mema juu ya vyote. Yesu, unatenda mema Bwana, unatenda mema Baba, unatenda mema juu ya vyote. Umeinuliwa,
Umeinuliwa,
Yesu, umeinuliwa, umeinuliwa juu ya vyote. Umeinuliwa, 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 umeinuliwa juu ya vyote. Umeinuliwa, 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 Yesu, umeinuliwa juu ya vyote.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu ya vyote.
Mwambie Mungu, leo ni siku yangu, ninajiachilia mbele zako na najifungua kutoka katika kilindi cha roho yangu. Ninajisamehe mwenyewe na ninasamehe wote ambao wamenikosea. Mwambie Mungu, hii mwaka mimi nataka kubarikiwa, sitaki issues. But kama hautaki kubarikiwa, unataka issues, usiombe hii maombi, wewe baki tu vile uko. But kama hii mwaka unataka usonge another level, jiachilie tu, vunjika. Hakuna mtu atakuchapa, it is for your own good. Vunjika tu na ruhusu haya mambo yaondoke. Mungu akuumbie roho safi ili akubariki. In fact, hiyo inaweza kuzuia yale ambayo Mungu anataka kufanya maishani mwako. Kwa hivyo jifungue tu, jisamehe. Na hata kama ni ngumu, ache kusamehe waliokukosea. Hauna option. Kama Kristo alikusamehe, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kama Kristo alikukufia msalabani, akafa na hakukuwa na dhambi kwa sababu yako usamehewe, who are you not to forgive? You don't have an option. The option is one, is to forgive one another so that this year we may succeed in our lives. Just go before God. Mwambie Mungu, nikumbuke. Mungu, nitende yaliyo mema. Mungu, nisaidie kujisamehe na kusamehe wenzangu, nikauone ukuu wako na nikauone ufalme wako. Bwana Yesu, unaweza mambo yote. Hakuna Mungu mwingine tena aliye kama wewe. Unayaweza mambo yote Bwana. Unalituma neno lako likatusafishe, likatutakase na likatusongeshe karibu na wewe Baba. Tunajua katika ulimwengu huu kuna mambo mengi ambayo watoto wako wamepitia, na wengi leo hii tunapohubiri wanao uchungu mzito ndani ya mioyo yao kwa sababu ya makosa ambayo wenzao wamewakosea. Wanasikia uzito sana kuachilia, lakini Bwana, naomba neema na kibali kutoka kwako ya kwamba uzito huo unavunjika vunjika na kuyeyuka katika mioyo yao. Neema ya Bwana ikaingie, watu wa Mungu wakapate kusamehe ili wakasonge katika hatua nyingine. Bwana Yesu, ninasema asante. Hata kama itakuwa ni uzito wa namna gani, itatubidi, maana hii tu ndiyo njia ya sisi kubarikiwa na kusonga katika hatua nyingine. Mwezeshe huyu ndugu Baba, mwezeshe huyu dadangu, mwezeshe hata huyu kijana na hata hawa watoto, wawezeshe Bwana Yesu kupenya na kusonga hatua nyingine, kwa maana Yesu wetu unaweza. Ninakubariki Bwana Yesu kwa sababu wewe unatenda. Asante kwa kulikumbuka kanisa lako na asante kwa ujumbe huu kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu uinuliwe na Bwana Yesu upewe sifa, kwa maana wewe ni mwema, wewe unatujali, unatuwazia yaliyo mazuri. Asante, maana ujumbe huu unapoendelea utafanyika baraka na kutakasa mioyo yetu. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba hata kuamini. Amen. Mtu wa Mungu, haiwezi kuwa rahisi sana, lakini ni rahisi tu. Bwana asifiwe sana. Ujumbe kama huu si rahisi, na tena act on it is not easy. But if you love yourself and you love God, you really love yourself and you love God, and you want this God to bless you so that you can be elevated, the option is one, it's just to do it. It's just to do it. Bwana asifiwe sana. It's just to do it. Hauna njia ingine. Walikukosea kabisa mpaka ukikumbuka. Mmoja aliniambia, "Pastor, wewe hujui." Aliniambia, "Pastor, ungejua ile iko hapa ungeongea ile vitu naongea. Wewe unaongea hiyo vitu hujui. Hujui yale mambo nimefanyiwa, Pastor." Na mimi nikasema, "Pole sana dadangu, hata mimi sitaki kujua hayo. Lakini najua kitu kimoja. Naye Yesu Alikusamehe yako yote ikaisha. Sasa wewe kuachilia tu hii peke yake. Bwana asifiwe sana. It is not easy. It is not. But the option is one, because we want to see Christ. Because this year tunataka Mungu atubariki. So the option is one. Achilia. Mwambie jirani achilia. Mwambie jirani achilia. Na mwambie najua umeumia ndani ya roho inauma, lakini achilia, mwambie. Saidia kuambia jirani achilia. Mwambie mwingine tena achilia. Ili ubarikiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Achilia. Ninakupa break ya dakika 5 tu sababu muda wetu umeenda, ili tuingie katika nafasi nyingine.